Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Lakini jamani, mimi mama Daniel yuko wapi? Jamani, mimi nachoka, lakini jamani, usiku umeingia, tumekaa muda gani hapa? Lakini mama, mimi nashangaa sana. Kwenye posa wamesema kwamba nyie posa hao hamjaikubali. Sasa hivi tena ni hivi tunakalishana mpaka sasa hivi ni usiku jamani. Kwa nini ananifanyia hivi Daniel lakini?
Sister Juliana, hivi ni kwa nini unapenda sana kuumia kwa sababu ya mapenzi? Eti kwa sababu tu ya mtu mmoja. Alafu mtu mwenyewe ni Daniel. Cheki ulivyonyong'onyea sura yako. Mama, hivi unaona hii?
Sijakuona. Utakuta.
Mwanangu, yani hata mimi pia naona ni maajabu. Yani tokea udogoni kwangu mpaka hapa nilikofikia sijawahi kuona. Yani haya ni mauzauza. Yani haya ni mauzauza, mimi sijawahi kuyaona mimi tokea nizaliwe. Mwanangu, sisi yetu macho. Ukiumia mwanangu utakaribisha maradhi ya moyo.
Juliana, Daniel acha pete kwa ajili yako.
Wewe Timotheo, sitaki kabisa drama na wewe. Naomba unielewe. Nikiwa sipo sawa naomba uniache. Kabisa kabisa, naomba uniache. Sipo tayari kwa hilo. Timo,
Sikiliza basi.
nikiwa sipo kwenye utani, naomba uniache. Nakuomba sana uniache. Baba anakuja kufanya nini humu ndani jamani? Ndio mikosi yenyewe mnanijazia.
Daniel ameacha pete.
Timotheo, sitaki drama na wewe, naomba uniache.
Nikuulize swali moja. Swali simple tu. Pete unahitaji, hutaki pete?
Dr. Timotheo,
Naam.
hili jambo lina uficho uficho, lina usiri usiri na huleta ukakasi. Nataka niseme neno moja. Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua.
Safi kabisa, kweli kabisa. Mficha maradhi kifo humuumbua. Mimi sioni haja ya wewe kupewa pete kuja kumvesha binti yetu, kwa sababu haiwezekani kuposa apose mwingine, pete ukabidhiwe wewe. Jamani, mbona mnatufanyia dharau ndani ya hii nyumba?
Yaani kiukweli mnazidi kuniumiza kichwa kwa sababu yani nashindwa kuelewa nimsikilize yupi nimwache nani. Na Kwa nini lakini mama jamani, basi niacheni.
Mwanangu, huyo sio mchumba wa kwanza. Vumilia. Yupo atakayetokea, itakuwa riski yako.
Hapana mama bwana, atakuja, tusubiri.
Labda hii sio riski.
Dada, najua kwamba wewe ni jasiri sana kimapenzi. Na sawa, nimesikia kwamba mficha malazi kifo huumbua. Sijui ni kwa sababu gani limesema hivyo. Lakini labda nikushauri kitu, japokuwa mimi ni mdogo kwako. Lakini udogo wangu huu unaweza ukapata kitu ambacho kitakusaidia. Hutakiwi kuwa na mawazo sana. Kwani pindi unapokuwa na mawazo lukuki, ndipo unapokaribisha maradhi. Kama ipo ipo tu.
Leo babake mtu mpaka saa hizi, na sio kawaida yake. Tokea alivyotoka ile swalatul fajiri mpaka saa hizi, sio ameenda kuzurura wapi?
Balaa.
Ah, mwanamume kwa kuzurura yule. Nini?
Na huu ndio mlango wa
Ostaz Juma, wewe hebu simama. Simchezee.
Haya. Hebu niambie, hiki kituko umekipeleka wapi? Unakipeleka wapi kikituko?
Nisikilize nikwambie kitu kuhusu tabia ya kunipanda kichwani siku zote mimi sipendi. Kwa nini unapenda sana kufuatilia maisha? Achana na mimi. Achana na mimi.
Sikupandi kichwani. Huyu ni nani kwanza?
Wewe unamtakia nini? Mke mwenzio.
Eh?
Mke mwenzio.
Mke mwenzangu.
Wewe unafikiri kwa adhabu unaonipatia mimi usiku kulala mzungu wa nne kila siku, hivi unafikiri mimi najisikia vizuri? Huyu ndiye mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yangu. Twende mama.
Sikiliza nikwambie, sijamaliza. Wewe mwanamke, ukithubutu kunyanyua mguu wako kupiga hatua hapo, nitakuonyesha. Umenielewa eh? Hivi kwanza hajakwambia kwamba huyu ni mume wa mtu?
Mimi silifahamu hilo, labda nikuulizie unaongea hivyo wewe kama nani?
Eh? Ulifahamu hilo eh? Hey, sikiza nikwambie. Mimi ni mke wake. Tena mke wa ndoa, sio wewe. Kimada sio amekokota wapi?
Kabla ya ndoa kilianza nini? Kabla ya ndoa hajakuoa kilianza nini?
Hey, sikiliza nikwambie. Mimi huyu ameanza kunioa ndio nikaingia humu ndani. Unaelewa? Sio wewe kimada kaba sio amekukokotea wapi?
Hujamuelewa nini anachokimaanisha. Ina maana hivi, kabla ya ndoa kilianza nini? Kabla ya ndoa kilianza uchumba. Kwa hiyo uchumba ambao ninaokuwa nao na huyu binti, baadaye ndio itafuata ndoa. Kwa taarifa yako, usinishike,
Wata kuniambia kwamba huyu subiri. Sijamaliza. Umeshamchumbia?
sijamchumbia, ila ndio taratibu taratibu ndio naanza hivi.
Ehe. Ndio taratibu eh? Aha, nikute si mke mwenza, si kimada cha Juma, si nani waitwa nani?
Baini.
Eh?
Mbona mnashangaa?
Bi Halima, umeona Juma alipoelekea?
Yani sawa sawa na Muislamu kwenda kula nguruwe.
Daniel.
Kula nguruwe ajabu.
Hivi waambie mara ngapi na
Kwanza anaitwa Danieli. Hata kula nguruwe mimi sishangai.
Hey.
Wewe mwenyewe hapo ulipo hauna hata tofauti na mla nguruwe.
Hey.
Mavazi tu yanaonyesha una Uislamu gani hata
Tena umenikumbusha, huyu ni mke wa ustazi mkubwa.
Tabia yangu ila mimi sili.
Angalia mavazi anayokaa, anavaa mavazi ya uchi.
kavaji.
Ni nani aliyokuambia kwamba usiku mmoja huozeshi nyama? Huyo tumgeukie na kumtizama, maana ametudanganya. Wewe ni dadangu Juliana, nakupenda sana. Na sipendi kuona ukiwa kwenye majonzi, hali ya kuwa sisi tupo. Eti kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ni Daniel. Haya, drama nasikia kwamba kamwachia pete mtu mwingine. Haya si malazi ya moyo? Dada, naumia sana kuona kwenye hiyo hali. Na siamini kwamba wewe leo hii eti wakutoa machozi.
Haya, mpe hizo pete ulizokabidhiwa. Maana tokea lini mtu ambaye tofauti kabisa wewe ukabidhiwe pete jamani?
Huo uchafu rudisha ulikotoka.
Jamani, siku zote mjumbe hauawi. Ndio maana nikakuuliza unahitaji pete, uhitaji pete. Kwa niaba basi.
Mkono wangu.
Hey, kwa niaba.
Mama, unamuelewa huyu lakini unamuelewa vizuri?
Yaani mimi simuelewi mwanangu, bali ni mauzauza ambayo mimi nayaona. Yaani hayo ni mauzauza.
Nimeleta mkono tumalize basi zoezi.
Kuposa hapo sehemu nyingine, pete ivalishwe na mwingine.
Dada.
Weka hapa hiyo pete.
He. Sasa tangu lini umeona mtu anajivisha pete mwenyewe?
Nikiongea sitaki drama na wewe unanielewa.
This is not a drama. Leta nikuvishe pete. Kwa niaba.
Who are you?
Kwa niaba.
Kwa niaba ya mume wangu niveshe pete wewe?
Dada. Ushaambiwa kwamba hiyo pete kapewa na Daniel akuletee. Sasa hivi unavyosema kwamba haya leo tunazidi kupoteza muda na kukuza mambo mengine. Wewe ipokee mambo yaishe.
Safi sana. Sikiliza ushauri wake mzuri sana. Leta mkono.
Mama kweli.
Mwanangu, mpe huo mkono maana mimi sina hata cha kuongea, maskini ya Mungu. Sijawahi kuonaga mimi.
Ah, hata kama kwa niaba ndo tabasamu. Tabasamu basi.
Hujui ni kiasi gani ninatamani nikuvunje vunje. Hujui.
Hem, tabasamu basi.
Ebu.
Zoezi limeisha.
Hivi wewe kwani hunaga familia, si ndio? Una familia kabisa kwenu? Maana kila siku wewe ni kwa watu, kwenye majumba ya watu, kusikiliza watu wanaongea nini kwao, si ndio? Wewe upoje usiweze kutulia kwako huko? Au majukumu ya serikali hayakutoshi? Ni kwamba kazi ni ndogo sana huko.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe, mimi, hapa sio kwetu. Wewe mwenyewe umekaribishwa hapa. Kwa mimi nina mamlaka ya kuja hapa kwa sababu niko mchungaji muda wote naotaka. By the way, kwanza najiona niko mbali. Ngoja nije hapa. Basi.
Hujui tu unavyonikera wewe kaka. Unanikera na kila nikikuona kiukweli unanitia kichefuchefu. Unajua? Najisikia kukutapika.
Wewe ni mwanamke kweli wewe?
Yaani jamani, Juma ananichekesha. Tena mwambie mwanamke mwenzio, mimi sina shida na wewe, unanijua mimi. Mimi nipo tu hapa napoteza muda, upo tena ukome. Afu mwanamke tena ukome, gombana huyo huko, mke mwenzio upo. Sijui nyokonyoko inakuhusu nini? Huyu ana tofauti gani? Huko kichwani kafanya nini huyu? Eh? Ah, dini ya Kiislamu inaruhusu watu wakaeka manywele.
Sikiliza mama, eh? Achana nao. Mimi humu ndani kwangu kuna madarasa haya mawili. Hebu jaribu kuchagua unahitaji kuingia chumba gani ili uende ukaji.
Na mkithubutu kunyanyua miguu yenu kwenda kwenye chumba changu cha moto mtakiona.
Yaani mimi nashangaa kitu kimoja, eh? Mimi ni mume wao, lakini inapofika usiku wananinyima haki zangu za msingi nikiwa kama mwanandoa mwenzao. Umeelewa? Mimi usiku nafanya najikunja kama kuku aliyokosa mwa. Sasa kwa taarifa yenu, kuanzia leo hiki ndio chuma kitachoingia humo ndani. Mama, twende.
Kwanza wanajifanya wanajua sheria ya Kiislamu.
Juma.
Ovyo, sheria gani ya Kiislamu inasema hivyo? Umeolewa kamchukua tu asije kamweka ndani.
Juma, sikiliza kwanza, nisikilizeni jamani kwa kumalizia. Tena kwanza mimi sina wivu na wewe. Mwambie mwanamke wako. Upo na kukuzilishia hilo, kuja hapa hata na wanawake 100. Njoo na wanawake hata 100 au 1000, sina wivu hata kidogo na wewe. Na kwa maana hiyo basi usipate shida. Chumba cha kwenda kula starehe zenu, nendeni chumba changu luksa chupe.
Nenda huko, wewe una jipya wewe hivi katika wanawake ambao wenye jipya na una jipya wewe, una lolote wewe.
Mwanamume fedhuli huyu, mwanamume ibilisi huyu.
Maneno yako safi.
Yaani wewe naweza nikakuta mtoto wa sheitani, tena mchafu mchafu haswa. Unaenda kuzini kwenye nyumba yako hali ya kuwa una wanawake. Una kiswali nini wewe mwanamume wewe? Mwanamume laana wewe, na umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na laiti mama yako wewe ungekaa naye muda mrefu kwenye tumbo lake, sijui angekuwaje.
Nakwambia hivi, hizo kelele zako mamako mwenyewe, usinitajie mamangu.
Lazima nimtaje, una laana wewe.
Wewe napumzika.
Laiti ningekuwa na laana naona laana, kwa sababu unakaa kwenye nyumba ya mtu mwenye laana.
Nipumzike nini na wewe? Mimi roho inaniuma. Ah, jamani. Nimeolewa na mwanamume wa aina gani mimi? Kila kukicha Juma analeta vituko. Mimi amenizalilisha leo. Yaani katika siku zote leo Ustaz Juma amenizalilisha. Roho inaniuma.
Pole.
Ah, hivi majirani si wameona hivi mtaani hapa?
Hamna, atajua yule ndugu yake.
We maaluni wewe. Yaani umekaa hapo, umekaa umeyatamia. We kazi kukaa kaa. Yaani umekaa hapo umebweteka tu, yaani umekaa kaa tu. Yaani mtoto wa kike unaacha kufanya usafi, eh? Kazi kuchokona chokona vijiti, kujichokona chokona masikio. Ina maana umeshindwa kujichokonolea ndani mpaka ujichokonole nje. Naongea na wewe. Hivi unanitazama tazama, unaniangalia angalia, unanifananisha, unisikii, unielewi maana yake nini? Wewe Zula wewe. Yaani umeacha kufanya usafi mtoto wa kike, eh? Unaona kabisa mazingira machafu, umekaa hapo bwete. Eh? Maana yake nini? Haya, naomba uchukue fagio ufagie. Chukua fagio ufagie bwana. Mtoto una wazimu wewe. Yaani unanibundulia macho. Yaani kama vile unatamani unimeze ni eh? Unataka niinuke hapa? Wewe unaona unataka kelbu wewe. Wewe unaona? Kakaa tu hapo. Fagia uwanja utakate. Unaniletea hapa habari zako hapa. Usinikunzie domo, unanikunjia domo kama chuchunge. Wewe Zula wewe. Haya. Unafagiaje unachacha nyuma wewe mtoto wa kike unafagiaje wewe? Ndio maana hata miko ukiosha unabakiza bakiza maugali unabakiza bakiza. Mtoto huwezi hata kuosha mwiko. Malezi mabovu tu ya mama yako haya. Wewe vipi bwana wewe? Na nimeshakukataza kuvaa manguo hayo, kuonesha onesha mikono. Unajua kabisa uchi wa mwanamke ni mwili mzima, unaonesha onesha mikono maana yake nini? Wewe sitaki matano. Unaacha mwacha angalau kufagia. Wewe nini? Hey. Wewe unaona unanichezea mimi. Waonesha ujeuri tu.
Ehe, niambie ulichoniitia kwa sababu sio unaitaita tu mtu pasipo kujua kwamba ana mambo yake ya kufanya ya msingi. Niambie ulichoniitia hapa kwa sababu nina mambo yangu ya msingi nataka niyafuatilie.
Daniel bwana. Hebu acha mambo yako. Alafu mbona siku hizi sikuelewi? Unabadilika sana mume wangu. Kuna nini?
Usinishike.
Daniel. Hebu naomba uniweke sawa. Wewe ni mume wangu mtarajiwa. Napiga simu zako upokee.
Nakuja kwenu sikukuti. Na sasa hivi unaniambia hivi, nikueleweje?
Mimi ni mume wako mtarajiwa. Unapiga simu sikupokelei, unakuja kwetu haunikuti. Hicho ndio ulichoniitia hapa? Ndicho ulichoniitia hapa?
Jamani. Hii vitu gani? Kama kitufe.
Kwanza wewe. Wewe Zura. Mbona kelele kelele? Wewe kesho nakuta kwa babako. Unaelewa? Jiandae kesho kwa babako. Kwanza anakutaka leo kesho. Unaelewa?
Kwa hiyo wewe Zuhura, kilichokufanya uache hilo fagio, ulishindwa kufagia ukamsikiliza mamako. Yaani mpaka uache fagio kwa sababu mamako kaja mtetezi wako. Sasa umeamua uache sasa, si ndio? Sasa mimi leo nakutia mikwaju mbele ya mama yako. Chukua fagio.
Basi nafagia.
Chukua fagio, changamka hapo, chukua fagio hapa.
Nini?
Mimi wewe kafika hapo unaanza kumsemesha, ananijolea maana yake nini? Yaani umemwacha mtoto una kwa maana yake nini?
Mbona makelele? Na kwa taarifa yako yule mtoto kesho anapeleka kwa babake.
Unampeleka kwa baba yake?
Kwa baba yake na wewe pia unaenda kwa babako.
Du. Mimi niende kwa baba yangu?
Wewe utaenda kwa babako, Zuhura kesho anapeleka kwa babake. Kwanza babake anamtaka leo kesho. Msinisumbue.
Sikiliza, mbona unachanganya machanganya mayai visa na mayai yambo mazima?
Sijachanganya. Unanielewa mama yako? Kila mtoto na babake.
Sasa huyu Zuhura baba yake ni yupi?
Ana baba gani? Zaidi ya Habibi. Babake Habibi anamtaka leo kesho mtoto wake. Upo? Na wewe Mudi. Mudi. Umekaa hapo nini?
Yaani
Nini Mudi?
Sasa mbona shemeji hatujaambiana mapema? Kumbe na watoto na baba zao.
Tayari bado. Yanakuhusu nini wewe?
wewe.
Mudi. Mambo yangu na familia yangu wewe yanakuhusu nini nakuuliza? Unaongelea? Nikiwapo kule mbali naongea, unajifanya kuchongoa mdomo. Naongea na wewe hapa hauongei. Yanakuhusu nini babangu? Eh? Mambo yangu mimi na familia yangu wewe yanakuhusu nini nakuuliza? Mbona kwa mbea? Mudi kwangu unaondoka. Kwangu unaondoka Mudi. Sasa umbea tu liangalie ondoka. Ngedere wa njano wewe.
Kwa hiyo unashindwa hata kusema kaka inuka nifagie, unafagia fagia tu hapa. Fagia hapa. Hapa hapa.
Sikiza nikwambie kitu. Nadhani na akili timamu. Hata mimi nina akili timamu. Mshenga wangu amekuja kwenu. Ameambiwa kwamba umeshatolewa posa na siku si nyingi unaolewa. Sasa unakuja unaniambia ni mume wako, mume wako kivipi?
Daniel, anayeniona ni nani kama Soe? Alokuja kutoa posa ikakubaliwa ni nani kama Soe?
Nadhani umekosa vitu vya kuongea vya msingi. Sina muda wa kupoteza. Ninafuata mambo yangu.
We Daniel wewe. Daniel. Ina maana Daniel. Daniel anayeniona ni nani kama sio wewe jamani? Hapana, huwezi kunitania wewe. Kesho mapema kwao.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, Tendayo nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.